Unajua nini mwanangu?
Nipange.
Michongo yako ya ajabu ajabu usije ukaniletea kabisa.
Boka. Boka.
Ah, dada.
Boka vipi?
Safi.
Una nini kwani?
Hapana. Jua ni kali sana. Alafu nahisi kama kichwa kinagonga hivi kidogo.
Basi kama unaumwa usiende shamba, baki tu nyumbani.
Hapana, nitakunywa maji mengi huko shamba. Naamini nitakaa sawa. Ngoja nikamsaidie Beni.
Sawa.
Sawa, basi baadaye.
Sawa.
Unajua nini mwanangu?
Nipange.
Michongo yako ya ajabu ajabu usije ukaniletea kabisa. Maana una michongo ya maana, unakuja na michongo ambayo haieleweki. Yaani usije ukajaribu tena ukaniletea michongo ambayo haieleweki man. Si unanielewa?
Sawa mwanangu, kuhusu hili la huyu jamaa niachie mimi. Tutafanya michongo mingine. Huo mchongo huu hapa hivi tutemane nao. Na wewe ukipata michongo mingine mipya nishtue mwanangu, tukasorore huko mbele mbele kibaharia zaidi, umeelewa?
Mimi nitakuletea michongo, lakini wewe ulete michongo ya hela. Si unanijuaga mimi ni katili. Safari hii ukiniletea michongo ambayo haina hela, sihangaiki na wewe tu, mimi namalizana na wewe. Si unanielewa? Si unanijuaga, lakini mimi nishakwambia kwa mimi ni nani?
Nakuelewa mchizi wangu, ndio.
Ni katili.
Katili ndio.
Hiyo sheria yani.
Haipingwi. Kibaharia kama nini nilivyokuelewesha hapo, tunabidi tufanye kazi nyingine nyingi zaidi. Ile kazi ya yule jamaa niachie mimi, nitaifanya peke yangu, wala wewe sitakuhusisha tena. Mimi nitakupa wewe michongo mingine mipya. Umesikia?
Yule kolo malizana naye mwenyewe, mimi sitoenda kufanya kazi yake tena.
Na wala nini usihusike kwenye masuala ya kazi yake. Mimi ndo nitahusika, nitakuletea kazi nyingine mpya ambazo tutazifanya. Washamba wako wengi mwanangu. Washamba wako kibao, alafu si yenyewe nguvu kazi, si yenyewe wauni wa mtaa.
Beni. Vipi shamba mmefikia wapi?
Maendeleo ya shamba sio mabaya. Huku kwa chini chini tumefyeka fyeka, bado tu kwa kule chini kabisa ndo bado kidogo kuna miba miba ya kumalizia na kuchoma.
Ah, basi kesho wakati mnaenda shamba na mimi namsha tuende tuongozane shamba nikachome chome ile majani kidogo.
Wewe nataka sisi tufe njaa, nani atatupikia?
Sasa naandaa chakula usiku tunaondoka nacho asubuhi.
Na maana tuondoke na kiporo.
Jamani. Sasa kwani kina ubaya gani? Basi nitaamka asubuhi alfajiri nitasonga ugali tuondoka nao shamba.
Sawa. Labda ungesubiri kuotesha labda. Maana kuchoma ile miba ile.
Naanza kuchoma.
Odi. Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Ka Frank. Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Salama.
Salama.
Karibu.
Asante.
Vipi huko ulipotoka?
Ah, huko ni kuzuri.
Karibu sana.
Karibu ukae.
Asante.
Beni, unamkumbuka huyo?
Simkumbuke dada.
Ka Frank, unamkumbuka huyo?
Bila shaka namkumbuka.
Beni, Huyu ni yule kaka siku zile nilidondosha pesa yangu akanitia nikaichukua.
Ah! Nimemkumbuka bwana. Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Beni, yaani umri huu umeshaanza kuzeeka na kusahau kiasi hicho. Na ukifikia umri wa wazee umezeeka kabisa itakuwaje? Utakuwa unasahau kila kitu.
Karibu bwana, jisikie huko nyumbani. Ukiamua kupita pita tu kunywa maji, wala hamna shida. Mtu kama wewe unakaribishwa sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuwa mmenipokea hivyo, basi hamna shida.
Usijali.
Haya. Na ka Frank yuko hapo. Kwa hiyo kesho naenda shamba.
Hilo swala halijaisha tu.
Bado sijapata majibu yaliyokamilika.
Basi shamba utaenda.
Ah, Boka. Karibu.
Na kaka Boka huyo hapo atakuja kutuambia.
Ah, sasa bora tumekutana wote. Kwa hapa lazima mnijue moja nilipo. Na kwenda shamba au mimi nasonga tu ugali.
Sawa, kama utaamka mapema kaka Boka atathibitisha hilo.
Ah, mimi kesho lazima niende. Asubuhi nitaamka mapema.
Vipi kaka, mnafahamiana?
Hapana.
Kaka Boka, huyu ni rafiki yetu. Ana roho nzuri sana. Kuna siku nilitoka dukani nikadondosha pesa yangu. Akaniita nikaja kaenda kuiokota pesa yangu. Yaani ni mtu mwema sana. Kuna siku moja alikuwa anapita kule na mimi niko hapa nje nafua. Nikamwita nikamtambulisha hapa ni nyumbani ndo tunapoishi. Ka Frank. Huyu ni kakaangu anaitwa Boka. Na nilikwambia na kaka zangu wawili hapa tunaishi watatu. Kwa hiyo yeye alikuwa hujamuona ila ndo huyu hapa.
Nafurahi sana kwa kujua.
Boka, karibu kae.
Asante, nimechoka sana, wacha niingie ndani nikapumzike.
Ah, si tupo hapa.
Ah, sawa.
Ndo kaka yetu bwana.
Vizuri sana. Nimefurahi pia kumfahamu. Sitakaa tena. Hivyo kuna sehemu inabidi niende, maana nilipita tu kuja kuwasalimia hapa.
Ah, jamani, mbona mapema sana hivi? Tungekaa kidogo tuendelee kupiga piga story.
Amna, nitakuja siku nyingine tuendelee kupiga story. Tutakaa kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi muda wangu wa kukaa hapa umeisha. Hivyo naomba niende kwenye majukumu yangu.
Hamna shida.
Haya.
Wacha aende tu, maana story haziishagi. Kwa hiyo tunaweza tukamzuia, kumbe mtu ana majukumu yake.
Sawa basi, kuweni na siku njema.
Kila la heri bwana.
Na wewe pia.
Karibu.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa hiyo tutaenda.
Ukiamka mapema unaenda.
Mniamshe sasa.
Tukuamshe.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo tumekutana. Unaonekana unafurahia sana maisha duniani. Na hao unaoishi nao wanakuona wewe ni binadamu wa kawaida, bila kujua wewe ni mtu tofauti kabisa.
Ni kitu gani hicho unachokitafuta? Na sababu gani iliyokufanya uje hapa duniani?
Sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kwa jambo moja tu.
Pindi unapotokomezwa huku duniani, uliondoka na hazina yetu. Na hiyo hazina ni kidani ambacho ulikuja nacho huku duniani. Hicho ndicho ambacho kimenifanya nije hapa duniani. Hivyo nakihitaji sasa hivi. Mkuu ameniagiza nije nikichukue hicho kidani.
Kwa sasa sifahamu kidani kipo wapi na sikumbuki chochote kuhusu kidani, ila naomba unipe siku chache, nitafanikiwa kukipata na nitakukabidhi.
Sasa hakikisha unakipata hicho kidani unaniletea, la sivyo utasababisha maafa makubwa sana kwako wewe na hata kwa wengine ambao wapendao, ikiwezekana hata kijiji kizima, endapo utachelewesha kuniletea hicho kidani.
Mjomba,
Naam mjomba.
kuna jambo nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo?
Kwanza nitangulize samahani kwa hichi ambacho nitaenda kukwambia. Mimi ni mjamzito.
Hebu niambie. Huo ujauzito ni wa nani?
Na kijana mmoja anaitwa Boka. Ni ndugu yao na kina Salma.
Huyo kijana mimi namjua vizuri. Ni mstaarabu. Na huyo kijana ushamwambia kuhusu ujauzito?
Ndiyo, nimeshamwambia.
Na vipi? Ameukubali huo ujauzito? Kwamba ni wa kwake?
Ndiyo. Amekubali ujauzito. Na hata pia nyumbani kwao naendaga na wananifahamu pia. Ile shida inakuja kwa dada Jamila. Ameniambia nitoe huu ujauzito. Niendapo nikikataa kutoa ujauzito, nihame pale nyumbani. Niende kwa huyu mhusika wa ujauzito.
Hivi huyu Jamila ana shida gani? Eti uhame. Uhame? Pale ni kwenu. Uhame uende wapi? Sasa sikia. Pale kuhama hautahama. Na hiyo mimba usije ukaitoa, sawa?
Sawa mjomba.
Usije ukautoa huo ujauzito. Hata itokee baba huo ujauzito amekataa, usije ukaitoa. Sawa?
Sawa mjomba.
Ana wewe umepotea njia. Sishakwambia usirudi hapa. Kilichokurudisha tena hapa ni nini? Nishakwambia huna haki yote ya kurudi hapa kwenye hii nyumba. Kilichokuleta leo nini? Kwa hiyo umedhamiria kuja kunikera nikuone hapa asubuhi asubuhi umekuja kufanya nini?
Jamila, hivi una akili kweli wewe? Ha, chanzo cha kumfukuza mtoto eti kisa ni mjamzito.
Sasa hawezi kuondoka. Zai ataendelea kubaki hapa hapa. Kama wewe una haki ya kuishi hapa, na Zai pia ana haki ya kuishi hapa kwa sababu ni kwao. Na kama ni kwao, na wewe si kwenu pia. Sasa ni kwao pia, hawezi kuondoka. Hivyo unaifanya una akili kweli wewe? Au unataka tuandike mabaya yako ili ushinde pa kuiweka sura yako, si ndio? Eh? Zai watu wamekufanya nini mtoto wa watu yule? Kwani unamuonea mjomba wangu wewe? Mjomba wangu amekosea nini wewe? Sasa Zai haondoki hapa. Zai ataendelea kubaki hapa hapa kwa sababu ni kwao.